Mwanamke una matatizo gani? Eh? Yaani muda wote umekaa mawivu mawivu, yaani una wivu dabali moja. Wewe ni bi mawivu. Kwa nini unakuwa na wivu jamani? Mimi sipendi mwanamke akiwa na wivu. Ah! Wewe kwa nini una wivu?
Ina maana leo mimi nina wivu, si ndio? Leo mimi nina wivu na kuonea wewe wivu, si ndio?
Ah, wewe una wivu bwana. Una wivu mpaka umepitiliza. Huyu mwanamke baada ya kutafuta pesa, eh? Baada ya kutafuta maisha, baada ya kwenda kuangalia huko hata unafanyaje fanyaje ili upate noti upige hela tuwe na maisha mazuri zaidi ya hapa tulivyokuwa nayo. Wewe unawaza wivu tu. Muda wote umekaa tu, umeenda wapi? Uko wapi? Simu kibao. Wanawake hivyo, wanawake siku hizi mnaanza kuchanganyikiwa. Mnaanza kuchanganyikiwa nyinyi.
Basi tufanye kitu kimoja. Kuanzia leo mimi na wewe hamna mtu anayeruhusiwa kumwonea wivu mwenzake. Tusioneane wivu.
Ah.
Nikwambie tu, tuweke makubaliano kabisa, hamna kuoneana wivu. Upo?
Bora iwe hivyo tu.
Iwe hivyo.
Bora iwe hivyo. Yaani kama vipi, kama vipi ndio hivyo eh.
Tumekubaliana eh? Makubaliano.
Kama vipi vipi fresh. Tusionane wivu bwana. Mimi nakwambia makubaliano ndio.
Makubaliano. Haya. Mimi sitakuonea wivu na sitaki unionee wivu. Poa.
Kwa sababu mimi nikikaa nikianza kufikiria hiyo miwivu yako, ni bora iwe hivyo tu. Yaani kama kuanzia sasa hivi kila mtu kivyake, hakuna kuoneana wivu.
Basi poa.
Poa.
Haya.
Baby. Hivi wewe uliokuwa umekaa naye pale ni kaka yako eh?
Umeshaanza kuwa na wivu, si ndio?
It was at this moment that he knew.
Nahisi hili swali nimekosea kuliuliza.
He fucked up.
Mimi na wivu vipi? Na wivu vipi?
Mimi
Wewe ndio mwenye wivu.
nakuona kabisa umekuwa na wivu. Kisa umeona nimekaa na yule pale.
Wewe ndio mwenye wivu. Yaani wewe ndio unaongoza kwa na wivu humu ndani. Mimi nimeuliza tu kistaarabu tu.
Sasa mbona unataka kulia?
Yule ni kaka yako.
Mbona unataka kulia?
Mimi silii.
Eh?
Mimi silii.
Sasa ulivyoona tumekaa pale, tumekaa mkao gani? Tumekaaje kaaje kama kaka na dada au vipi? Tumekaa vipi pale?
Ndio hivyo yani mimi sijaelewa, lakini kiukweli sio wanaume tu ni mambo. Hata wanawake ni mambo. Najiua. Mimi najiua. Haiwezekani mke wangu ananiingizia mwanaume humu humu ndani. Naona Kwani mimi wivu sina mimi? Mimi wivu sina nauliza. Mimi najiua. Tena najiua live live bila chenga, tote mnaona. Kama mko kwenye TV, kama mko kwenye YouTube, mnaniona ninavyojiua. Dharau zimezidi. Dharau zimezidi. Wanawake mnatudharau sasa hivi. Nalia lakini machozi hayatoki.
Shika. Ukajiulia huko huko. Hapa ndani no. Umesikia? Ukijiulia hapa ndani kesi itakuwa ya kwangu mimi. Kwa hiyo jiulia huko huko. Mimi huku ndani mimi kwangu sitaki kesi ya Kanumba na Lulu. Umenisikia? Huko. Unasema unaiandika.
E O U. Mapenzi ndio yalipoishia sasa hivi. Haya ndio mapenzi tuliokuwa nayo sasa hivi. Nyumba yangu naomba nijiulie nje. Wewe nifungulie mlango, nimesahau risasi. Wewe mwanamke, nimesahau risasi.
Yaani mtoto mzuri kama wewe afu unataka mambo kama hayo ili iweje sasa? Eh?
Kwani hamna gesti bwana? Hadi kuletana huku vichakani.
Gesti. Gesti kitu gani mtoto mzuri kama wewe eh? Sasa wewe nikatoe hela gesti. Kule nimegharamia bei gani kule? Karibia shilingi 15,000. Gesti bei gani? Acha habari zako bwana eh? Fanya hivyo kimoja tu tunagaragazana hapa mwando dundo.
Sasa mimi unaniweka kwenye majani, mimi si nitawashwa na majani mimi.
We nini wewe? Kwa hiyo yani nikatoe 15,000 gesti. Eh? Sasa hiyo 15,000 sababu nikupe wewe tu. Acha habari zako bwana. Fanya hivyo tumalize chap kili tujue la kufanya.
Mbona umestopisha? Endelea bwana.
Nikuulize wewe, wewe si ndio umestopisha?
Endelea bwana kunitoa mwiba bwana.
Baby, Manka, unafanya nini na huyu jamaa?
Wewe una wivu? Una wivu na kuuliza?
Ah, kuhusu mimi nikuonea wivu?
Unanionea wivu?
Ah, tokea tumeapiana kule nyumbani, mimi siwezi kukuonea wivu hata siku moja. Yaani sikiza basi Manka, yaani iko hivi, mimi nimekuona na huyu ni kakako.
Kwani hapa tunafanyaje? Sasa nitoa mwiba.
He, unatolewa mwiba? Hii jamani, jamani watazamaji, angalieni huku. Angalieni mapya haya, eti anatolewa mwiba eti. Ile yani jinsi mvyoona vile tu mwenzenu ndo anatolewa mwiba. Haya kaka, mtoe mwiba. Mtoe kaka.
Wewe wivu wa nini? Wivu wa nini?
Ah, mimi na wivu mimi.
Unanionea wivu mimi?
Si mnatoa na mwiba?
Aya, pita na njia zako wewe.
Baza mtoe mwiba.
Ovyo.
Mtoe mwiba sasa, mbona uniangalia?
Sasa uende, si uende.
Mimi naondoka ndio. Hapo mtu wa mwiba mwanangu uko serious. Mke wangu Manka, hata kama hatuna wivu mimi na wewe, lakini sasa hivi mama umezidi. Eh? Nimeingia ndani juzi nimekuta na mwanaume kakukumbatia, si kakupakata. Nikavumilia. Napita tena hii na kukuta na mwanaume eti mmekaa kwenye chaka yenyewe kuna mkao, si mmekaa mkao gani ule pale, alafu eti mnatoa na mwiba. Kweli jamani, mwiba unatolewa vile? Manka wangu. Manka unanionea. Mke wangu unanionea, hata kama tumepinga, lakini sio kwa staili hiyo. Twende taratibu basi.
Jamani, tuliambizana tusioneane wivu. Eh? Unaona wivu nikiwa na marafiki zangu?
Wale ndo marafiki. Manka, nataka nikwambie kitu kimoja, mimi sina hata wivu. Wivu nawe sina hata kidogo. Lakini kwa matukio yako unayofanya umezidisha. Eh? Hebu wewe maisha sasa hivi unadhani watu wanaoana kwa sababu gani? Watu wanaoana ili wasizini. Zinaa ni haramu. Wewe unapotoka na wale majamaa unazini. Kwa nini usiwe na mimi mume wako tukawa tunafanya kihalali?
Wow.
Nakuuliza
Jamani, afadhali hata umekuja, nimekumisi. Wow, jamani. Jamani, afadhali hata nimekuona.
Vipi?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima. Niambie.
Pigo la leo liko kali sana.
Yaani bora nimekuona.
Kweli eh? Karibu.
Nimekumisi.
mwanamke hajanielewa kumbe nachoongea hapa.
Yeah.
Sasa tunafanyaje?
Wow, jamani, na umekuja tena. Jamani, wote tumekutana wote.
Hey, jamani, mambo.
Poa. Jamani. Nzuri. Yaani tumekutana wote, nimewamisi.
Inakuwaje? Ah, fresh ndugu yangu, kama kawaida. Fresh.
Mungu wangu. Anaondoka na wawili leo. Anaondoka na wawili mke wangu. Kaondoka na wawili. Mungu wangu, Mungu ibariki Tanzania. Tayari huko kimeshanuka. Mke wangu sasa hivi anatembea na wawili, sasa mmoja kaona nguvu, sasa hivi anawaunga wote wawili. Mimi naenda kujiua.
Baby. Nzuri.
Umeona mjengo ulivyokuwa mkali eh? Sasa baby, nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa ndio kwangu. Umeona hii nyumba yote hii kwa mkono wangu nimeijenga, nimeihangaikia takriban miaka kama miwili. Ina partition hizo mbili, una upande huu na upande ule kule. Na humu ndani zinaingia gari hata 20. Humu ndani. Fuso la mchanga kutoka huko mpaka kule Scania, ukitaka kujilaza kwa hivi, yani safi kabisa.
Wewe ndio unaenda mpaka kule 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 kwako kule.
Mpaka kule unaona kote kule, yani kote kule kwa ajili yako baby. Mimi na wewe tu. Sasa tuende kwenye pointi. Pointi ni kwamba hii nyumba unapoona tutakuwa mimi na wewe tunaishi humu ndani, lakini ninachotaka mimi kama nilivyokuambia jana, wivu, mi wivu sitaki. Hakuna kitu sikipendi kama wivu. Kwa sababu kwanza ukiangalia familia nyingi wanaachana, wanagombana, sababu ni wivu. Kwa hiyo usi replace maisha yako na wivu. Yaani usichanganye maisha yako na wivu.
You are going to fail of your life, yaani utafeli katika maisha yako. Sio, unanielewa lakini? Kwa hiyo masuala ya wivu achana nayo humu ndani. Let's respect each other, love each other, mapenzi mahaba. Sio tunaelewana?
Yaani bebi wangu hapo kwenye masuala ya wivu hapo. Yaani mimi kama nilivyokuambia mimi sina wivu kabisa.
Why are you running? Why are you running?
Wewe kweli wivu una. Liokote tu mama yangu. Limekutoka.
It is what it is. It is what it is.
Unaonekana wivu una. Kwa trailer hilo unipigie hapa, wivu wewe una. Sasa twende nikakuonyesha onyeshe mandhari na maeneo jinsi yalivyokaa, sawa? Let's go baby.
Chai, chai.
Jesus is Lord.
Why are you running? Why are you running?
Jesus!
There is God. Oh. Chai.
It is what it is. It is what it is.
Get out of here, man. You don't know nothing, but I'm gonna tell you something.
You don't know.
Ah, wow baby.
You don't know why it's going on.
Niambie.
Will you keep quiet?
Sawa.
Vipi?
No, check check picha zako. Umewaka.
Umewaka afu kama unakumbuka kuna picha fulani tulizipiga jana hizi hapa hizi.
Eh, bwana.
Unaziona? Hii simu inapiga picha bwana, sikwambie mtu.
No, yaani kama Waarabu fulani hivi amazing. Basi tukae.
Ah, chakula tayari?
Mm.
Na mimi ninapopenda kula. Okay baby.
Ndio maana kwa kibonge.
Mi bwana napenda kula, sikwambie mtu.
Twende basi.
Okay.
Hii uweke kwenye nani? Hapo kwenye wallpaper hapo.
Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny.
Kama hivi.
Will you keep quiet?
Shida nini? Kwanza nimefika hapa unaliangalia tango. Imekuwaje? Naomba niambie shoga yangu.
Wewe sema kilichokuleta. Upo. Sio unafika hapo unaweza kukatakata matango unakula. Haya, nimekuleta umbea gani leo?
Shoga yangu huko nilikotoka. Nimemwacha Mwajuma anadaiwa. Wamemjaza watu kama wote hivi. Upo?
Mwajuma? Haya, leo anadaiwa na nani tena?
Watu wa Asa wamemjazia huko. Leo ndo siku ya rejesho.
Ah. Kwanza achana na hao, achana na hao. Zile hela zetu ameshazikamilisha?
Hela gani?
Hela zetu za vikoba kazikamilisha?
Kamilisha wapi?
Leo anadaiwa na watu wengine tena.
Madeni marejesho kama yote. Watu nimewaacha hivi shoga yangu. Sana fika hapa na kuta umeshika tamaa. Ndio najiuliza hujui kinachotokea kwa barabarani. Afu shoga yangu kingine, hapa ulipo. Uzuri, mjengo mzuri naupenda shoga yangu.
Oi, mtajinyonga na mtadaiwa sana. Shoga yangu ndo nishae kwa mzani na bwana Mwarabu.
Usiniambie Mungu.
Oh, mambo ya madeni za shoga yangu tena basi. Madeni kama mambo ya kudaiwa mara na huyu mara na huyu kama Mwajuma, mimi tena unitoe, nishatoka shoga yangu.
Shoga
Niko ndani ya mjengo kama unavyoniona mtoto wa kike ninajiachia.
yangu umefika.
Sema umenikera.
Maana sio kwa mjengo.
Achana na mambo ya mjengo kwanza, umenikera. Wewe unafikiri unaweza kukatakata matango?
Nani? Sasa wewe tangu umeliweka hapa. Afu unaliangalia hivi. Ah, kwani uliangalia? La nini? Tena umeweka kwenye sahani. Sio maana yake umeliandaa katika nini? Katika maandalizi ya kula.
Wewe umejuaje kama itango la kula?
Hili ni la kula. Ndio maana mimi nilipofika nikachukua kisu.
Labda ilikuwa na kazi nyingine ya kukata kachumbari.
Na ndio maana mimi nilipofika nikachukua kisu nikakatakata nikaanza kula. Umeliweka kwenye sahani.
Ah,
Ungelificha kwani mimi ningekata?
sijapenda. Sijapenda wani.
Umeliandaa ndio maana mimi nikaamua kukata kula.
Wewe ukija njoo na umbea wako, njoo na umbea. Fika anza kutoa umbea, Mwajuma kadaiwa, Mwajuma kafika kafanya nini? Sio unafika hapo ndio.
Basi hamna shida udugu. Tuachane nayo.
Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny.
Aya, sema shida yako.
Shida yangu mimi nilivyokuona mbali kule, yani niona ni mrembo mzuri mkali hivi, nimetokea kuzimikia yani, nakupenda yani.
Unanipenda mimi hapa?
Eh, nakupenda.
Jesus is Lord.
Ha. Hivi una akili kweli wewe?
Eh, nina akili.
Sasa ndo nini?
Unashangaa nini?
Wewe uone? Kwa umeniita hapa ili mradi uonyeshe ujinga wako.
Si unajua kichwa cha juu kinatumia akili na kufikiria mawazo, kichwa cha chini ndo kinafanya kazi.
Wewe Nesta upo vizuri. Kwanza wewe hela kunipa mimi hauna, hilo unalijua?
Mapenzi sio pesa, mapenzi sio pesa mpenzi. Sawa, sina hela.
Hela kunipa mimi hauna hata kidogo.
Mapenzi sio pesa, mapenzi ni mapenzi, kupeana mapenzi.
Nyo.
You don't know. You don't know why it's going on.
Nipisheje mimi niondoke?
Kazi yenyewe nilowaitia ndio ile pale.
Baba. Njaa cha tamaa. Dadangu, kazi yenyewe ndio ile pale.
Zile ni kuni.
Ndio.
Nilikuwa na kajimwembe changu kule, nimeona nikakate, nimeona nimepata kuni zile.
Ndio.
Kwa nataka tuongeze tufanye biashara.
Kwa maana hiyo ulikuwa unataka tutafute mteja yani wa kununua zile kuni. Kaka. Tuna misiba mingapi? Kama mitatu. Kama mitatu. Nadhani zile pale kuni zikienda zikiumuliwa na mafuta, zikiumuliwa vizuri, zikikauka zinapatikana, yani hata siku 40 za tukapikia katika msiba.
Na kweli, na kweli.
Kwa hiyo dada yangu, ondoa shaka, hatuwezi kukupiga wala nini. Sisi ngoja tukazikague. Tukishazikagua tutajua cha kufanya.
Ah, sawa.
Sasa.
There is God, oh. There is God, oh.
You don't know. You don't know why it's going on. You don't know. You don't know why it's going on.
Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny.